Fungua pamoja na mimi kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 27. Naomba tuwe hapo. Kama kuna mtu anaweza kusoma itakuwa heri.
Nanyi mafuta yale mliyoyapata kwake yanakaa ndani yenu, wala hamna haja ya mtu kuwafundisha. Lakini kama mafuta yake yanavyowafundisha habari za mambo yote, tena ni kweli wala si uongo, na kama yalivyowafundisha, kaeni ndani yake.
Amen. Baba, asante kwa kuwa neno lako leo limefanikiwa kwenye moyo wa kila mmoja mahali hapa. Neema yako imefanya muunganiko na nafsi za watoto wako, na kushukuru kwa ajili ya uhai wako katika jina la Yesu. Amen. Sasa Roho Mtakatifu ni nani? Wengine wamewahi kusema Roho Mtakatifu ni maji. Wengine wamesema ni upepo. Wengine wamesema ni mafuta. Lakini hivyo ni viwakilishi vya kimafunuo. Ila Roho Mtakatifu ni Mungu. Biblia inatuambia ukisoma waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 kuanzia mstari wa 22, anasema Mungu Mwana na Mungu Baba wanakaa ndani yetu kwa huyo Roho Mtakatifu tuliyepewa. Haleluya. Roho Mtakatifu ni utatu katika Mungu. Mungu ni mmoja, lakini anajidhihirisha katika utendaji katika nafsi tatu. Hujifunua kama Baba, hujifunua kama Mwana, hujifunua kama Roho. Roho Mtakatifu tunasema ni Mungu kwa kuwa ana sifa kamili za Mungu. Sifa ya kwanza ya Mungu, anaweza mambo yote. Aliweka njia kwenye bahari. Aliyeitwa bikira alipomfunika bila kukutana na mwanaume akazaliwa, aliyeitwa mtakatifu mwana wa Mungu. Tunaposema anaweza mambo yote, sijajua wewe unalo lipi kwenye maisha yako, lakini huyo anayekaa ndani yako hajawahi kushindwa. Yawe ni mambo ya kiroho, yawe ni mambo ya kimwili, hajawahi kushindwa. Mwambie jirani yako, huyu Roho anayekaa ndani yangu hajawahi kushindwa. Namba 2, huyu Roho anajua yote, anajua yote. Kwake hakuna siri, kwake hakuna giza. Kwake hakuna fumbo. Anajua kila kitu. Anajua mpaka mambo ya mioyo yetu. Hahitaji umwambie, Anajua. Anakujua kabla hujakuwepo. Anajua kesho yako. Anajua nia yako. Anajua. Namba 3, Roho Mtakatifu yuko mahali pote. Haijalishi ni bonde, haijalishi ni mlima, haijalishi tambarare, haijalishi kwenye uvuli wa mauti, yuko mahali pote. Ndio maana nakwambia usiogope, niko pamoja na wewe. Yeye anasema sitakuacha, sitakupungukia. Ni mimi Bwana niliye pamoja na wewe hata milele. Hizo ni sifa kamili za anayeitwa Mungu. Sasa leo tunajifunza kazi kuu za Roho Mtakatifu. Kazi kuu za Roho Mtakatifu. Taenda haraka haraka kwa sababu ya muda. Na katika hizi kazi kuu, huyu Roho anayekaa ndani yako lazima umuelewe. Amekuja ndani yako kimkakati. Roho Mtakatifu ni roho mtendaji, yuko ndani yako kujiwakilisha, kufanya mambo. Sasa kutokea ndani yako anafanya kazi saba. Kutokea ndani yako anafanya kazi saba. Kazi ya kwanza anayoifanya ni ushauri. Ushauri. Ushauri wake haubahatishi. Roho wa Mungu akikushauri ni final. Akikwambia hiki no, no. Akifai, akifai. Akikwambia nenda, nenda. Hata kama unaona mazingira hayakupi, wewe nenda. Kwa sababu yeye ni Alpha Omega. Anauonaga mwisho tangia mwanzo. Namba 2, Roho Mtakatifu kazi yake ya pili ndani yako ni kufariji. Comfort, kufariji. Kwangu mimi ili neno kufariji nimelipambanua na kulipa maana kwamba kazi yake ya pili ni kukutia rahani. Kukutia rahani. Kwa nini nasema hivyo? Tukizungumza faraja, watu wengi wanafikiri mpaka wafiwe. Lakini hiki kitu faraja kina maana ya kutia raha, kusikia burudiko, pumziko, kuishi sherehe ndani yako, kuwa na kicheko, kuwa na namna ya moyo ambao umeinuka, na huku wanaita comfort. Namba 3, kazi ya tatu ya Roho Mtakatifu ni intercession, kukuombea. Kukuombea. Yeye ni mwombezi wetu anayetujua kuliko sisi wenyewe, anayejua hatima zetu. Yuko ndani yako ili kukuombea, na anakuombea kama apendavyo Baba. Kila ombi la Roho Mtakatifu kwa ajili yako ni ndio linajibika. Namba 4, Kazi ya nne ya Roho Mtakatifu ni mtia nguvu, strengthener, mtia nguvu. Yeye kazi yake ni kushindana na malango ya udhaifu, malango ya unyonge, malango ya kuchoka, malango ya kukata tamaa, malango ya kutokuweza. Anakutia nguvu kwenda, anakutia nguvu kujiona unaweza. Namba 5, Roho Mtakatifu ni standby helper, ni msaidizi aliye na utayari mkamilifu. Ni msaidizi aliye na utayari mkamilifu. Yaani anapotakiwa asaidie, sio hapo ndio na yeye ajiandae. Yaani yeye yupo tayari kukusaidia. Yupo tayari kukusaidia. Haleluya. Unapoenda hospitali unakuta ambulance. Ile ambulance unapoiona pale ina mafuta, ina dereva, kila kitu kiko sawa. Yaani usemi kwamba oh jamani kuna mgonjwa ndio twende garage. Hamna. Yaani pale ikitokea mgonjwa inawashwa, wow, imeondoka. Stand by helper. Roho Mtakatifu ndio iko hivyo kwenye maisha yako. Yupo kukusaidia kwa karibu kuliko mwanadamu yeyote. Hakuna mwanadamu mwenye kiwango cha msaada wa karibu kama alivyo Roho Mtakatifu kwako. Kabla wengine hawajaja, yeye anakuwa ameshakamilisha wajibu wake. Ndio maana utakukuta uko salama. Kwa sababu mwingine akusaidie, kwanza akaoge, apake na wanja. My Jesus. Roho Mtakatifu hana wanja, hana shuka ya kuvaa, hahitaji viatu, yuko ndani yako ili akusaidie immediately. Stand by helper. Haleluya. Unampenda Roho Mtakatifu. Namba 6, Roho Mtakatifu ni mtetezi. Ni mtetezi. Unapomhitaji advocate ili akutetee kwenye hukumu zilizoinuliwa mbele yako, unahitaji umlipe, unahitaji umwelezee akuelewe. Roho Mtakatifu hahitaji maelezo yako. Yeye akiona ugonjwa unakutaka, yeye ndo anainua, anaanza kusema yeye mwenyewe, anaanza kusema kwa kupigwa kwake huyu binti amepona. Hawezi kumuingilia, huwezi kumkaa, anakutetea kimaandiko, kisheria. Anaitwa advocate, mtetezi. Ayubu akasema, mtetezi wangu yu hai. Huyo mtetezi anakaa ndani yako. Namba 7. Roho Mtakatifu ni mwalimu. Ni mwalimu. Roho Mtakatifu sio mwalimu wa dunia. Roho Mtakatifu ni mwalimu wa kanisa. Tulijifunza hapa kwamba kanisa ni viungo katika mwili wake. Roho Mtakatifu ni mwalimu wa kanisa. Kwa wale wote wenye chapa ya Roho, wale wote ambao wamemnywa Roho, wale wote ambao wamezamishwa ndani ya Roho, Roho Mtakatifu ana kazi ya kuwafundisha. Sikiliza. Walimu wako wengi duniani.
Lakini ufundishaji wa Roho Mtakatifu ni wa tofauti, kwa sababu ndani yako wewe kuna kibao, kuna kibao. Mwandishi pekee wa kibao hicho ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anapokufundisha huwa anaandika alivyovifundisha ndani yako kwa wino wake usiofutika. Anaandika ndani, nimekupa kupenda watu, sababu ya kupenda watu, nguvu ya kupenda watu, faida za kupenda watu. Anaandika kwenye kibao cha moyo wako. Na akishaandika kwenye kibao cha moyo wako, hiyo ndio itakuwa tafakari yako, itakuwa ndo mawazo yako, itakuwa ndo maneno yako, itakuwa ndo matendo yako, na hivyo ndivyo utakavyokuwa. Bwana asifiwe. Haleluya, kanisa la mchana. Kwa hiyo sisi tunahitaji kumtambua Roho Mtakatifu. Kwa kule duniani hakai ndani yao, hawawezi kumtambua, hawawezi kumuona, hawawezi kumjua, lakini sisi anakaa ndani yetu, hivyo lazima tumtambue. Roho wa Mungu anapoanza kufundisha alazimishi, kwa sababu yeye ni mpole, is gentle, sio kama shetani. Shetani lazima kama hutaki atakusokomezea, lakini Roho Mtakatifu anataka uhiari na utayari, anataka kiu, anataka njaa, anataka umtake, anataka ridhaa, anataka upende, anataka upatikane, anataka umuite, anataka umpe nafasi. Unaweza ukaona somo moja limefundishwa kwa watu wa Roho Mtakatifu, matokeo tofauti. Roho Mtakatifu anamfundisha kila mtu sawa sawa na alivyompa nafasi. Ndio maana ndani ya kanisa kuna tofauti ya watu wanavyoishi. Oh God, mwambie jirani yako, mwalimu wangu ni Roho Mtakatifu. Sasa tuangalie namna huyu Roho anavyofundisha. Roho hufundisha kupitia watumishi wake. Huwatumia watumishi wake ili kuwafundisha watu wake. Uko hapo umekaa, usihesabu kwamba anayekufundisha ni Lilian Ndegi. Mimi ni kiwakilishi, lakini ukweli anayekufundisha hapa ni Roho Mtakatifu. Ninakuashua 100%. Haya ninayoongea nisingeyapata popote. Ni Roho ameyaweka ndani yangu. I assure you. Nilivyoyapata sikuishi maisha yangu. Alinipa nikae mkao wake, anipe vya kwake ili nivilete kwa watu wake. Bwana asifiwe. Namba 2, Roho Mtakatifu hufundisha kupitia neno unalosoma. Anafundisha kupitia kile unachokisoma katika neno lake. Kwa unaposoma Bible utaanza kuona Roho wa Mungu anakufundisha. Wewe unasoma, lakini Roho wa Mungu sasa anaanza kukutafsiria, anaanza kukuelekeza, anaanza kukufundisha, Anaanza kukufunulia, anaanza kupa mwelekeo, anaanza kujibu maswali yako. Roho Mtakatifu kupitia ili neno ana nguvu ya kufundisha kila kitu. Nataka nikwambie, kwa Roho Mtakatifu unaweza ukasoma tu Yohana 3:16 akajibu maswali yako yote, akakufundisha maisha yote. Ana nguvu ya kutafsiri katika kila dimension, anaweza. Lakini Roho Mtakatifu namba 3, anaweza kufundisha kupitia mazingira uliomo. Mazingira uliomo. Kuna mazingira unayaona yanaweza kuwa mazuri au mabaya, ukaanza kusikia Roho wa Mungu anasema na wewe, anakuonyesha mazingira, lakini anaanza kusema na wewe. Ndio unaona alimfundisha Musa. Wakati Musa ameona kijiti kinachowaka moto akiteketei, akaanza kusikia Roho wa Bwana anasema na yeye, akamwagiza avue viatu, mahali pale ni patakatifu. Na mwanzo wa huduma ya Musa ulianzia hapo. Bwana asifiwe. Roho Mtakatifu anaweza kufundisha kupitia mazingira yoyote. Unaweza kuwa kwenye msiba, Roho watu wanalia kule, Roho wa Mungu anakufundisha huko. Unaweza kuwa kwenye sherehe ya harusi, watu wanapiga vigelegele, wewe huku Roho wa Mungu anakufundisha. Kwa mtu aliyefunua moyo wake ataanza kuona kuna mianya mingi ya kufundishwa na Roho. Lakini namba 4, Roho wa Mungu hukufundisha kupitia ndoto. Unaweza ukatoka kwenye usingizi ukachukua notebook ukaanza kuandika. Kwa sababu kupitia usingizi umelala, Roho wa Mungu anaanza kusema kama ndoto, anaanza kuelekeza kama ndoto, anakuonyesha kama ndoto, lakini yale ni maelekezo ya kuvusha, kukupa ushindi. Naongea na watu wa Mungu. Kwa hiyo sisi wenye roho lazima turuhusu kumpa nafasi Roho Mtakatifu atufundishe. Ukumbuke kwamba ujinga ni silaha kubwa ya adui kufanya kazi yake ndani ya kanisa. Kwa Roho wa Mungu anatufundisha purposely tuwe na akili kwenye mambo yote, tuwe na maarifa kwenye mambo yote, ili adui abanwe mpaka mwisho, asiwe na kituo chake kwenye maisha yetu. Kwa sababu inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa sababu tumeyakataa maarifa, naye Bwana ametukataa sisi. Kwa hiyo Roho wa Mungu hicho kitu amekiondoa, amekuja kwetu sasa ili tuwe na maarifa juu ya kila jambo, kusiwepo na mwanya wa ujinga katikati yetu. Kwa sababu ujinga haujalishi ni saizi gani, ujinga uliopo ndio giza lililopo. Kila nafasi ya ujinga inaleta giza kwenye maisha yako. Kwa hiyo huyu Roho anakupa kujua. Haleluya, haleluya. Sikiliza, mimi nilikuwa sijui kusamehe kabisa kabisa. Ningeweza kukaa na kitu kwa muda tu wa kutosha tu na wala I don't care. Lakini aliyenitoa kwenye kongwa la kutokusamehe, akaua mashina, akaua mizizi, alikuwa ni Roho Mtakatifu. Akaanza kunifundisha kama mimi, akaifunua siri ya msamaha mpaka uvungu wa moyo wangu ukaelewa msamaha Damu yangu ikawa msamaha, nyama zangu zikawa msamaha, figo zikawa msamaha, maini yakawa msamaha, kifua ikawa msamaha, mpaka vinyweleo vya ngozi yangu vimejaa msamaha kwa sababu ya kazi ya Roho Mtakatifu. Lakini namshuhudia Roho wa Mungu, ukweli nilikuwa siwezi, lakini nilikubali anifundishe. Alipoanza kunifundisha, nikaanza kuona mgeuko, makosa yaliyokuwa yanakaa kifuani yakaanza kukaa chini ya nyayo. Nikaanza kuona makosa yale niliyohesabu makubwa nimeyashusha, makosa ya madogo nimeyashusha, makosa ya zamani nimeyashusha. Nikajikuta ni mwepesi. Sikuombewa, alinifundisha Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Kitu cha pili Roho wa Mungu alinifundisha ni kwa habari ya kuwa na afya njema. Oh God. Unajua kusema tu siumwi, siumwi haitoshi. Nahitaji ufunuo. Nahitaji Roho Mtakatifu alete kitu. Alete kitu ndani yako. Sikiliza. Mimi nilikuwa naumwa. Sidhani kama kuna mtu alikuwa anaumwa hivyo hapa. Simuoni mtu wa kumtolea reference. Kuna hospitali moja wakawa wananiona mimi ni mwenzao. Asubuhi nipo, mchana nipo, jioni nipo, usiku manane nipo, yani nipo. Nilikuwa na kabati, nilitoa vyombo vyote, nikapanga dawa kuanzia juu mpaka chini. Roho wa Mungu akawatumia wanawake wawili wamekaa kwenye sherehe. Hao wanawake wanaanza kusemezana, sijaumwa mwaka wa 7, sijui harufu ya vidonge, sijui harufu ya hospitali. Mimi ikanasa pa. Hii, nikasema kanisa hili hili, roho huyu huyu, batizo huyu huyu, Mungu huyu huyu, kwaya ni hii hii. Hey, mlango ndio huo huo. Wenzangu hawaende hospitali, mimi hospitali nyumbani kwetu. Moyo wangu kapaa. Nikasema Roho wa Mungu haiwezekani. Wale watu hawakuniambia siri yao. Nikaanza kumwambia Roho wa Mungu, nataka na mimi nisiwe mgonjwa. Oh God, Jehovah. Pigie makofi Roho Mtakatifu. What I'm telling you ni kwamba Roho Mtakatifu akanipa assignment. Akanambia, chukua kila mstari unaosema uponyaji kwenye Bible, uchukue uwe wa kwako. Sikuchukulia mzaha. Nikaanza kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo, kila mstari unaosema habari ya kupona ukawa mstari wangu. Niliuhamisha humu, nikauona umeandikwa kwenye kibao cha nyama cha moyo wangu. Kwa mimi sikuishi kwa mistari ya kwenye Biblia, lakini nikaanza kuishi mistari iko ndani yangu, iko ndani yangu, ikawa ndani yangu, ndani yangu. Siku moja Roho wa Mungu akaniambia, tunakamilisha kazi leo. Nenda kwenye kabati, kachukue dawa zote kwenye kabati, alafu kazichome. God. Nikaenda nikachukua dawa za gharama, dawa mpya, za zamani, zilizo nusu, zenye maboksi zote nikachukua nikaweka kwenye kapu. Nikaenda kwenye shimo nikazimwaga. Nikasema, Roho Mtakatifu, kama hizi dawa zinavyoteketea ndivyo magonjwa yameteketea katika nyumba yangu, hayatarudi tena. Ndivyo kitu kilitokea live. Nikageuka, nikaacha moshi, nikaenda, nikaambia safari inayoenda hakuna magonjwa. Magonjwa yakapotea kwenye nyumba yangu. Nilikuwa na bima ya afya, Kwa sababu ya hiyo shirika nilikuwa nafanya nayo kazi. Sasa wakati huo hawakuwa na restriction kama sasa. Kwa hiyo bima yako ilikuwa inawezekana akatumia mtu yeyote. Kwa hiyo nikawapa jamaa fulani huko. Nikamwambia tumieni. Kwa sababu mimi nyumba yangu hakuna magonjwa. Magonjwa yamekufa, yamefariki, yamepotea, yamekimbia. Hakuna ugonjwa hata mmoja uliobaki. Maisha yakaanza. Kwani Roho Mtakatifu alinifundisha. Haleluya. Alinifundisha. Kwa huwezi kukiri kitu ambacho ukijui. Huwezi kukiri kwamba mimi ni mzima, nimepona, kitu ambacho hakijaumbika. Huwezi kukiri kabla hicho kitu hakijawa wewe. Kwa sababu roho za magonjwa ni mauti na zenyewe zimekamia kufanya kituo kwenye maisha yako. Kwa unahitaji wewe mwenyewe kwanza kuwa afya, kubali wewe kuwa afya. Haleluya. Ilitokea kitu, Roho wa Mungu akafanya maajabu, akafanya vitu, nikasema Roho asante. Nilikuwa wapi? Nilikuwa wapi? Roho akaniambia usijali, haya ndio majira yangu, nimekujilia. Sasa umejua kweli na kweli imekuweka huru. Oh God. Naiona kuna nyumba moja magonjwa yanahama mahali hapa. Nasema naona magonjwa yanafariki yenyewe. Nasema naona magonjwa yanakufa yenyewe. Naona magonjwa yamepotea njia. Hayatakuja kwenye nyumba yako tena. Yataenda kutafuta nyumba nyingine, lakini kwako hayakai tena, hayaji tena. Sikiliza, wiki iliyopita kuna dada aliniambia Jumanne nimekuja hapa na angalia angalia mafundi, dada akanifuata akaniambia kuna siku ulikuwa unaombea watu alafu ukaniambia mimi ishi. Nikabaki ndani. Nimeambiwa niishi. Hivi siishi hivi? Nimeambiwa. Akaanza Roho Mtakatifu, nini maana ya niishi? Neno moja naliongea kila siku, lakini kwake Roho wa Mungu siku hiyo aliliandika kwenye. Kuna namna lazima uelewe. Roho wa Mungu anafanya kazi kwa njia nyepesi mno. Watu wanatafuta mambo magumu, lakini Roho wasiwasi kwamba kwenye begi humu sio salama, hizi hela nyingi sio salama. Nataka hizi hela ziwe karibu na mimi, kwenye begi mbali, zisije zikapotea humu. Nikazitoa kwenye begi, nikachukua nikaweka hapa, nikaweka hapa. Nataka kuzisikia, nikipumua nazisikia. Wewe unafikiri ukamnyima Mungu? Yeye ndo amekupa pumzi, yeye amekupa nguvu. Hivyo unapoamka asubuhi unaenda kazini, ni yeye, ni yeye. Bado usingeweza kuamka. Ungeamka upande mmoja hauoni, upande mmoja hauwezi, bado ingewezekana tu. Lakini kakuamsha, kila kiungo kiko active, unaenda kazini. Fungua mdomo unaongea, macho yanaona. Ni kazi yake. Sikiliza. Nikapanda basi, naisikia, ninahakikisha naisikia, naisikia. Nilipofika Goigi nimeshuka, nikahisi hela siisikii. Niliposhika hapa haipo. Unanielewa? Basi limeondoka, hela haipo. Mngekuwa mnasikiliza hivi. Sasa katika hiyo hali nikaamua nipande basi la nyuma yake. Na mimi nikataka kufanya mambo ya Schwarzenegger. Nikapanda basi la nyuma kikomando ni wai. Lakini Roho wa Mungu akiamua kufundisha, hamna Schwarzenegger wala nini.
Nimefika Tegeta, nikashuka haraka kikomando, nikaingia kwenye basi nilokuwa nimepoteza hela yangu. Konda ananishangaa, anasema mama, unaumwa? Una matatizo? Hela gani? Hela ipi? Nikaangalia uvunguni, nikapekua kwenye nani mle hamna kitu. Roho wa Mungu akaanza kusema. Akaanza kunifundisha yote aliwahi kuniambia, akaanza kunifundisha. Akaniambia hata mwezi huu utaishi kwa sababu mimi naishi. Hauishi kwa sababu ya hiyo hela. Una hela lakini mwezi huu utaishi. Na niliishi. Yale mafunzo aliyoniambia Roho Mtakatifu yalikuwa ndiyo kitu kilichonitoa kwenye malango ya kutokutoa zaka, kwenye malango ya kuweka magaps kwenye zaka, kutokutoa dhabihu nzuri, kuto kumtolea Mungu kwa namna yoyote. Palikoma siku hiyo, nikaanza kutoa kama sina akili. Mafunzo aliyonipa yalikuwa ni mazito. Sikiliza, wakati huo wakatangaza hiyo ofisi nilikuwa nafanya kazi kwamba anayetaka mkopo wa miaka miwili tunampa mshahara wake wa miaka miwili afanyie chochote. Watu wakachukua mikopo, wakanunua mataksi, wakanunua viwanja, wakanunua. Mimi nikachukua mkopo, nikaja kanisani. Nikaanza kukatwa 2 years. Siku ika happen, tulimwalika mhubiri kutoka Mombasa, Pekazi pale. Hela hamna. Hela hamna, yani kesho hatuwezi kuendelea. Hela hamna. Mimi siku ile nimetoka na mshahara wangu, ninayo hela. Wanazungumza hamna hela, hamna hela. Roho wa Mungu akanirudisha. Kama siku ile uliishi, unaweza kuishi. Nikachukua ile hela yote. Nikasema jamani, hela mkutano iendelee, hii hapa. Hii hapa. Watu wakasema haleluya, Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu. Yakaanza maisha ya utoaji. Mimi mchungaji wangu alikuwa ananiita mshirika mwaminifu, kwa sababu kwenye fungu la 10 hamna gap hata moja, kuanzia Januari to December hamna gap. Mimi nilikuwa sielewi mshirika mwaminifu wao, kwa nini ananiita mshirika mwaminifu? Siku moja nikaja kuelewa ni kwa sababu hamna gap. Akaanza kunitolea mfano kanisani, hamna gap. Lakini kule nilikotoka, Roho wa Mungu alinifundisha njia zake. Namuona mtu anayesikia fundisho la Roho Mtakatifu. Haleluya. Huwezi ukafundishwa na Roho Mtakatifu ukabaki vile vile. Hebu tusome sasa. Tusome tumalizie, muda wangu umeshaisha. Fungua pamoja na mimi Yohana 14:26. Yohana 14:26. Tusome.
Lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia.
Atawafundisha mangapi? Yote. Haleluya. Atawafundisha yote. Kwa maana ipi? Roho wa Mungu atakufundisha. Una miaka 18 wewe, atakufundisha. Utakuwa na uwezo. Watu wameoana, wana miaka 30 katika ndoa, wanasema tunaachana, tunakubali kutokubaliana, tunaachana. Wewe una miaka 18, umefundishwa na Roho, ukitokea mbele yao maneno utakayoyaongea, divorce imekufa. Hao watu wataenda honeymoon, kuachana hakupo.
Kwa nini ukifundishwa na Roho Mtakatifu unakuwa specialist, unakuwa mtaalamu? Haleluya. Mtu ameenda hospitali akaambiwa, wewe una siku chache tu, ishi kwa matumaini, umebakiza CD4 2, wewe unaondoka. Amekutana na wewe, una mafundisho ndani yako ya Roho Mtakatifu. Kwanza unamuondolea hofu, pili unampandikizia uzima, tatu unampa furaha. CD4 zinaongezeka zenyewe zenyewe. Mtu alikuwa amepauka, ghafla anaanza kuota nyama, kakusikia wewe specialist uliyefundishwa na Roho Mtakatifu. My Jehovah. Kuna mtu kila akifanya biashara anapata hasara. Ameamua, jamani, mimi narudi kijijini. Hey, unarudi kijijini? Hey. Basi haya, tukija huko tutakusalimia. Wanasema, urudi kijijini kufanya nini? Wewe urudi kijijini? Hapana. Kaa chini hapo. Unajua wewe ni tajiri. Unajua aliuchukua umaskini wako. Alafu wewe umekaa mahali pa utajiri wake. Kwa kuwa Bwana amekupa nguvu wewe ya kubeba utajiri. Hiki ni kipindi tu unapita, aso maisha yako unapita. Mimi niende kijijini tena, mimi tajiri niende kijijini mimi. Baada ya muda mchache unasikia anaitwa milionea fulani. Alimsikiliza specialist. Na waona ma specialist hapa. Oh, wataalamu, wataaluma wa neno, na waona hapa kwa jina la Yesu. Wengine wamekataa. Jamani. Roho Mtakatifu akufundisha vile ambavyo vinafanya kazi ndani yako, vinasimama kwa msaada wa wengine. Unaanza kushangaa, basi, hey, hivi ni wewe? Jamani, umekuwaje? Hey, nini kimekutokea? Mbona umebadilika sana? Mbona una ujasiri? Hey, umesoma, ulisoma, umeenda kusoma wapi? Roho Mtakatifu unapokuwa naye kuna kitu kinainuka humu ndani, unaanza kuwa mtaalamu wa ndoa, mtaalamu wa kuondoa magonjwa, mtaalamu wa kuondoa hofu, mtaalamu wa kuondoa stresi, mtaalamu wa watu kulala usingizi, mtaalamu wa ndoa nzuri, mtaalamu wa watu kupendana, mtaalamu katika kila kitu. Unaanza kubobea katika utaalamu. Unaanza kusikia, jamani, twende basi tukamuone, twende tukamuone Winnie, tukamuone Winnie. Wanakuona kwa ajili gani? Utaalamu. Mwambie jirani yako, mimi ni mtaalamu. Kule hospitali kuwa tu gaino, unahitaji kutembea 7 years. Ukizimaliza 7 years wanakuambia nenda masters. Miaka 2 masters. Unakuwa umesoma miaka 9 ili uwe mtaalamu. Wewe umekaa mbele ya Roho Mtakatifu una mwaka, umempa moyo wako, umejiachilia, ghafla unaanza kuwa mtaalamu. Watu wanatoka kwa wataalamu waliosoma miaka 9 wanakuja kwa mtaalamu wewe uliyekaa mwaka mmoja kwa Roho Mtakatifu. Kuna mmoja alienda hospitali kaambiwa, unaona vipimo, we uzai, yani unazaaje? Angalia, ona huku pameoza, huku pamekufa, huku hapapo, angalia hormones in balance, sijui nini, mirija sijui imepinda, mayai yameoza. Yani aliambiwa vitu havipo kwa picha.
Akatoka kwa wataalamu wa miaka 9, akaja kwa mtaalamu wa Roho Mtakatifu. Nilipoangalia ile ripoti, nikasema hii ripoti ya wanadamu ikae pembeni, sasa ripoti ya mbingu inashuka. Cha kwanza nikamwambia wewe ni mzazi. Mungu angalii hali mbaya imefikia wapi ulionayo, kwa sababu hata Lazaro alikuwa ameoza kaburini siku ya 4. Kwa Mungu angalii ile hali ya mwisho ulionayo, kwa sababu hata Sara alikuwa mzee wa miaka 90, na Bwana hakuangalia kwamba ana miaka 90 hawezi kuzaa, akasema labda ampe mtu mwingine amzalie. Alimpitisha mtoto humo humo katika umri huo huo, katika uzee huo huo, kwa sababu yeye ni Bwana, hategemei mifumo ya kibinadamu. Mwambie jirani yako, Bwana wewe ni mtaalamu. Muulize, unaye Roho Mtakatifu? Unahitaji akufundishe ili uwe mbobezi kwenye mambo ambayo yana maswali mazito kwa wanadamu. Yule dada kumbe ana mapepo tu. Ni mapepo. Alikuwa na mapepo. Nikasema kwa jina la Yesu, mapepo yakaruka. Hata hataki azae. Sasa hii mtaalamu wa miaka 9 hawezi kuipata. Hii hawezi kuipata. Ona kwenye vioo vioo unasoma pepo haonekani pale. Nikaweka ta. Hataki azae, hataki azae. Ni sisi tumefunga, tunatoka, tunatoka, tunatoka. Toka azae, toka azae, toka azae. Akaenda akatunga mimba. Haleluya. Ma specialist oye. Watu wanatutambua kwa neema ya kile Roho wa Mungu ametupa. Huwezi kutoa kitu ambacho hujapewa. Huwezi kutafuta kuwa tembo wakati wewe ni mjusi. Lazima ukubali Roho Mtakatifu aingize kitu ili usimame pale hadharani uweze kuwaonyesha watu nayo majibu. Bwana asifiwe. Sikiliza, unahitaji kujielewa. Roho wa Mungu amekupa nafasi nyingi za kuingiza vitu vyake. Nyingi. Unaweza tu kuwa unatembea hivi. Roho wa Mungu anaweza kusema tu, anaweza kuelekeza. Unatembea tu, hata umeenda pale bichi. Haujaenda pale bichi ili miwazo na miwazo na mistress. Umeenda bichi kwa raha zako, roho yako iko connected. Antena ya mbingu inafanya kazi. Roho wa Mungu anaanza kuongea na wewe. Haleluya. Unauona ukuu wangu. Ndivyo nilivyokuimarisha. Moyo wako nimeufanya kuwa mkuu kuliko bahari. Mimi nilipokuwa najifunza mambo ya moyo, Roho alinipeleka baharini. Kanaambia angalia bahari inavyokataa uchafu. Angalia inavyokataa uchafu. Wanadamu wametupa uchafu wote. Angalia inatema tu uchafu alafu inajirudishia maji yake. Inatema tu uchafu inarudishia maji yake. Wewe kwa nini utunze vitu ndani? Wewe ni mkubwa kuliko bahari. Kwa nini utunze vitu ndani? Hapo ni Roho anaongea. Hayo ni masomo ambayo hautakubali weke vitu vinyonge ndani yako. Kama bahari ina uwezo wa kuondoa vitu vidhaifu, wewe kwa nini ubebe dhaifu ndani yako? Unachokibeba ndicho unacho. Watu wanafurahia kwenda baharini kwa sababu bahari ni safi. Ingekuwa inabeba uchafu wote inanuka, nani angeenda kule? Lakini bahari haiwezi kushinda wewe. Wewe ni mkubwa kuliko bahari. Bahari inatema, staki mimi, staki Bwana, staki, ondoa, staki, staki, staki. Inabakia nyeupe blue. Unasema ngoja niende pale nikafurahi kuangalia uzuri wa Bwana. Bwana atakuangalia kama unaweka vitu visivyofaa. Kumbuka vilivyomo ndani yako vinakaa pia kwenye uso wako.
Roho wa Bwana, mimi ni mtoto wako, nifundishe njia zako. Nataka kujua uhakika na ukamilifu wa kuishi kwangu. Mimi ni mtu mkuu sana, sitaki kusumbuliwa na mambo manyonge, hata magonjwa sitaki, hata umaskini sitaki, hata magomvi sitaki, hata mashindano sitaki, hata kiburi sitaki. Nifundishe Roho niweze kusikia, niweze kuwa kuanzia leo katika jina la Yesu. Mpe Bwana makofi na sifa. Lakini Roho ukufundisha ili akutie katika kweli yote. Akutie katika kweli yote. Akutie katika kweli yote. 16:13 Yohana.
Lakini yeye atakapokuja, huyo Roho wa kweli, atawaongoza awatie kwenye kweli yote, kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake.
Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Roho anavyokufundisha ana kipengele kingine, anasema atakukumbusha mambo aliyokufundisha. Huwa anakumbusha. Sisi tunaotembea na Roho hatuna nafasi ya kutumika katika kusahau. Kwa wale walioajiriwa, huwezi ukaenda kwa bosi wako, labda kama ofisi za mtaani, lakini ofisi kabisa standard, neno nimesahau alitumiki. Huwezi kumwambia bosi wako nimesahau. Yaani cheki hujapeleka kwa mteja, nimesahau. Hii report hujapeleka, nimesahau. Hizi hela hujazikeshi, nimesahau. Unaonekana wewe ni mzembe na kazi hauna. Kule duniani hamna neno nimesahau. Na huku tumeambiwa tusiwe wasikiaji wasahaulifu. Huku kwa Mungu pia hakuna kusahau. Mwambie jirani yako, huku kwa Mungu hakuna kusahau. Mwambie kusahau ni mambo ya mtaani. Ofisini hawasahau, wala sisi watu wa rohoni hatusahau. Kusahau kunakuza ujinga. Kusahau kunakuza uzembe. Wewe unaacha kufanya kitu alafu unajipa confidence, nitamwambia tu nimesahau. Sasa nilisahau nitafanyeje? Nimesahau, mimi mwanadamu nimesahau. Hamna. Kwenye kanuni za ajira neno kusahau halitumiki. Ukitaka upoteze kazi, sahau. Labda kama unafanya kazi ofisi ya mtaani ndio wanaweza kubeba beba, amesahau, lakini ofisi kabisa hawasahau. Na sisi watu wa rohoni hatusahau kwa sababu tunaye anayetukumbusha. Anatukumbusha yote aliyotufundisha. Yuko stand by kutukumbusha. Si nilikwambia? Hapo usiseme siwezi, nilikwambia unaweza. Nimekwambia unaweza. Alimletea Yusufu neno. Yusufu amebanwa na mke wa Potifa. Mke wa Potifa anamuinda, anamtamani, anamtaka. Oh Jehova.
Huyu kijana akakumbuka kanuni imezaliwa ndani yake na Roho Mtakatifu. Kanuni inamwambia ikimbie zinaa. Zinaa, unapoona uko kwenye malango ya zinaa, usiombe, utazini. Hivi naongea na watu wa Mungu hapa. Unapoona uko kwenye mdomo wa zinaa, hapo sio mahali pa kusema nitasifu uwepo wa Bwana ushuke, utazini. Unapoona uko kwenye mdomo wa zinaa, unasema nitakiri kwa jina la Yesu, ninakiri, ninakiri, mimi sizini, mimi sizini, mimi sizini, mimi sizini. Wewe zinaa iko kwenye mwili. God, Bible inasema zinaa unaikimbia, sio unaikimbia kiroho. Zinaa unaikimbia kimwili. Unatakiwa, haleluya, useme bonge. No, kimbia. Inua ubonge wako, kimbia. Roho wa Mungu anasema na mtu, usicheze na zinaa. Zinaa inaharibu hatima. Watu wengi wamefedheheka na kuteseka kwa sababu ya malango ya zinaa. Watu wamepoteza ujasiri, wamepoteza umuhimu wao kwa sababu ya zinaa. Watu wamevamiwa na mapepo. Nataka nikwambie, mtu unayezini naye unaunganika naye kuwa mwili mmoja naye. Ugonjwa wake ni ugonjwa wako, mapepo yake ni mapepo yako. Kunakuwa na muunganiko wa damu, wa damu. Wewe ukiwa mwanamke, zile mbegu usiseme naenda kuosha. No. Ulizoosha, kwani mbegu ni kuoga moja? Ulizoosha ndio zilizoishia hapo. Angalia, kwani tuko mbinguni, tuko duniani. Haleluya. Watu wako rohoni wanasema mama, hapo pita juu kwa juu, pita. Ninasikia watu wanaambia pita hapo, naomba upite hapo. Ingia point nyingine kama hauna zima. Mimi nakwambia zinaa inaharibu. Ndio maana anamwambia Suleimani, usiwape wanawake nguvu zako. Unampa mwanamke sio uliyemuoa, lakini ukiingia kwenye zinaa nguvu zinatoka, nguvu za hatima zinatoka. Unaweza kujikuta tu unakaa tu kijiweni ujielewi, unakaa tu kwa mshona viatu pale, unakaa tu, haujui uende mbele au urudi nyuma, umevurugwa. Wewe ukikaa hapo sasa unaanza kuwaza yale matukio ya zinaa yamekulewesha. Unaanza kuwaza mechi ilivyokuwa, akili haipo, hauna maisha, unatakiwa ukatafute hela, wewe umekaa unawaza vitu havipo. Zinaa inaharibu watu wengi. Ni vitu vya siri, mtu anafanya sirini, lakini vinakausha maisha. Ile ni roho kamili inayopambana na hatima. Watu wengi wana hatima kubwa, lakini kuna mahali wameshikiliwa na mkondo wa zinaa, hawaendi wanapotakiwa waende. Wewe unafikiri Yusufu angezina yule mwanamke, tungemsoma kule mbele? Tungemsoma? Nani angemuhitaji? Nani angemuita? Nani angemwamini? Wanasema tumpate wapi mtu mwenye roho kama huyu? Tumpate wapi mtu adimu? Tumpate wapi mtu wa muhimu? Kavuka malango ya zinaa. Mwangalie Rubeni. Rubeni alikuwa firstborn, firstborn kwa Yakobo, lakini hakubarikiwa. Hakubarikiwa. Rehema zilikuja kwa Musa. Musa ndio akambariki, Lakini baba yake hakumbariki. Akamwambia, ulivuka maji. Ulivuka maji, hautabarikiwa. Ni kitu cha siri. Ukikifanya unaulizwa wewe umefanya wapi? Wapi? Una ushahidi? Wapi? Wapi? Leo hamna ushahidi, lakini matokeo ni hatima. Huko mbele utasemaga mwenyewe kwamba nilizini na watu hawana haja ya kusikiliza. Wengi wanaharibikia kwenye zinaa. Ukitaka kuiacha zinaa, lazima uingie kwenye toba. Roho Mtakatifu ndio roho wa toba. Hakuna toba nje ya Roho Mtakatifu. Toba sio kukiri tu kwamba nimeacha, lakini ni mgeuko kwa kazi ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndio anayeondoa ile kiu, ile asili, ule urithi anauondoa, anakukata, anakupa urithi mpya katika Kristo Yesu. Shauku na hamu na haja zote za zinaa zinakatika, unakuwa mwingine. Bwana asifiwe. Naliona kanisa lenye kufundishwa na Roho. Nasema naliona kanisa lenye kufundishwa na Roho. Atakutia kwenye kweli yote. Haleluya. Kwenye kweli yote. Kweli ni nini? Ukisoma maandiko, huyu Roho Mtakatifu mwenyewe anajiita kweli. Huyu Roho Mtakatifu anajiita mwenyewe kweli. Haleluya. Mwangalie jirani yako hapo. Mwambie wewe unamjua kweli. Kweli ni nani? Herode aliuliza. Sikiliza. Haiwezekani ukawa na Roho Mtakatifu alafu asikuzamishe kwenye kweli, kwa sababu kazi yake ni kututia kwenye kweli yote, ni kutuzamisha ndani ya kweli yote. Huo mstari, Roho Mtakatifu yeye ndio kweli. Utaenda kusoma mwenyewe. Tafuta kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana. Utaanza kuangalia hapo kuanzia sura ya 2, ya 3, ya 4. Angalia mpaka ya 5. Nimeupoteza mstari. Roho Mtakatifu ni kweli, lakini Roho Mtakatifu yeye anamfunua neno kama kweli. Anamfunua neno kama kweli. Yaani Yesu. Yesu ni kweli aliyeuvaa mwili. Yesu ni kweli, yaani neno aliyeuvaa mwili anaitwa kweli. Ndio unaona kwamba mimi ni njia, kweli na uzima. Anajisema Yesu, mimi ni njia, kweli na uzima. Bwana asifiwe, watu wa Mungu. Kwa hili neno unaoliona, Roho wa Mungu anataka kufanya wewe kuwa neno. Roho wa Mungu anataka kufanya wewe kuwa neno. Wewe hapo, wewe unatakiwa uwe nani? Neno. Haleluya. Kadri unavyoendelea, nataka nikwambie mkakati wa mbingu. Ndio maana uko hapa, wengine wana miaka 10 wanasikia neno tu. Wengine wana miaka 15 Living Water wanasikia neno tu. Wengine wana miaka 3 wanasikia neno tu. Ni neno kuanzia Januari to December, neno, neno, neno. Ni mkakati wa Roho wa Mungu akufanye wewe kuwa neno. Unafika mahali ulimwengu haumo, historia hazimo, urithi hamna, misingi hamna, hamna chochote hamna, hakuna, limebakia neno tu. Ukiwaza neno, ukiongea neno, ukitembea neno, ukiona neno, wewe ukitenda neno, kila kitu neno. Ndio mkakati wa Roho Mtakatifu.
Tuko hapa kuchukuliwa na upepo wa kila elimu, lakini Roho Mtakatifu yeye ana vigezo vyake vya kutufikisha vile alivyo. Kama kichwa kilivyo ndivyo tulivyo. Kwa hiyo mtu akikutana na wewe amekutana na Roho Mtakatifu mwenyewe. Oh, haleluya. Narudia, mtu akikutana na wewe atakuwa amekutana na mbingu zenyewe. Yaani bila kuchuja, mbingu zenyewe. Kila mbingu ilicho nacho wewe unacho. Ukiongea mbingu zinaongea. Haleluya. Piga kelele kwa Roho Mtakatifu. Unaenda kwenye biashara yako, hapana, hakuna chuma ulete. Wanakujua. Hamna kutupia uchawi, hayupo. Wanajua yule ni kweli, wanakujua yule anaitwa kweli. Mwambie jirani yako, jina langu lingine naitwa kweli. Wanakujua. Sio mtu sio afanye nini aje kununua ili akaharibu uteja pale kwamba wateja waishe. No, atakutana naye anaitwa kweli, ambaye ndio wewe. Wanafikiri wewe ni yule wa zamani. No, wewe ni kitu kingine. Umefundishwa na Roho Mtakatifu. Sasa hivi identity yako imebadilika, unaitwa kweli. Nani akuguse? Wajaribu, waje usiku wakujaribu. Haleluya. Watakutana naye, unaitwa moto uteketezao. Umelala lakini moto uteketezao. Nani akuguse? Nani achukue hata ukucha? Nani hata unywele? So unasema mimi nampenda Roho Mtakatifu, naabudu Living Water, alafu eti wanakupiga chale. Hey, jamani. Yaani kabisa waje, waanze chwa, he, chwa, he, 3 4. Hapana, lazima ukate rufaa. Hiyo hailipi. Hiyo hailipi. Yaani wewe untouchable. Untouchable. Haugusiki. Mtu akitaka kukusogelea mwenye uharibifu anapata taarifa, agusiki huyu, agusiki. Wanaanza kukimbia wenyewe, agusiki. Unatafsirika kila mahali, wanashangaa, wanaona hali sio hali. Niliwaambia juzi kati hapo kwamba kuna jamaa mmoja aliingiliwa na majambazi, wamekuja mpaka pale. So wamefika pale wanasema leo akibaki kitu. Sasa yule mtu kule ndani, usiku wa manane watu wamelala, yeye yuko raba jakata ya mada dari ya zabadakata ona baya gati ya dara ya zoraba ya iya do iya zea ba riado zia na maya kateke zadarazo ye yuko amezama. Sasa wale wazee wanasema lokole mambo yao ya aibu aibu. Sasa wanataka kufanya tukio. Sasa wamesogea hivi, wanashangaa nyumba inateketea, nyumba inateketea, nyumba moto umewaka kutokea chini ya misingi, unawaka, nyumba inateketea. Wale wezi waliacha silaha au mbio. Sasa asubuhi saa 4 wanapita ili waangalie yatokanayo lile tukio lilikuwaje. Wanapita wa investigate, wanakuta ile nyumba shwari ya kawaida, rangi yake white, kawaida tu. What was that? Ilikuwa ni kitu gani ile? Walipo ndani wanajiuliza, Roho Mtakatifu akawakamata, waliokoka. Namuona aliyefanywa kweli kwa Roho Mtakatifu. Mpe nafasi kuanzia leo. Acha kuwaza, oh, sijui mimi, sijui nimeshindwa, sijui siwezi. No, mpe nafasi Roho Mtakatifu.
Akupe ushindi. Mwambie nifundishe katika hiki ambacho hakiendi, nifundishe sasa. Nafanyaje tena? Naendaje? Nafanikiwaje? Unaanza kupata ma ideas, unaanza kupata nguvu. Roho wa Mungu anakuletea watu sahihi. Anakuletea mtu mwingine, anakuelekeza tu namna ya kufanikiwa. Jehova, namuona aliyefanywa kweli, hautashindwa hata siku moja. Piga kelele kwa Roho Mtakatifu. Naomba usimame kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Amina. Asante kwa kusimama hivyo, naomba mkae. Haleluya. Sisi tuna Roho Mtakatifu. Sisi ni wakuu kuliko askari pale JW. Amina. Tunao mitutu yetu hapa, tukianza kuiamsha JW hawaoni ndani. Kwa hiyo sisi ni makamanda wa hatari. Simama. Piga kelele kwa Roho Mtakatifu. Haleluya. Hao waliopindua ulimwengu wamefika hata huko. Kwenye eneo lako wamefika, kwenye mtaa wako wamefika. Wewe ni majibu ya mtaa. Kuanzia leo watu wote wenye mapepo watajisalimisha kwako kwenye mtaa wako. Wagonjwa wote watajisalimisha kwenye mtaa wako. Roho wa Mungu amekupa nini cha kufanya juu ya hao watu? Hautawarifaa kwa Lilian Ndegi, au ni wa kwako, utashughulika nao na Roho wako Mtakatifu. Piga kelele kwa Bwana. Naliona kanisa lenye majibu, naliona kanisa liloinuka, naliona kanisa lenye star, kanisa lenye heshima, kanisa lenye nafasi kwenye mioyo ya watu. Piga nderemo na vifijo.